Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu KWARARA, yani KWARARA Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi chako cha Tuwe Nawe. Mimi ni yule yule Safia Othman, nikiwa na mwenzangu
Aisha Rashid. Igizo letu la leo linahusu jinsi anasa na tamaa zinavyoharibu maisha ya vijana. Kama wazazi, jamii na taifa halikuwa makini, tunaweza kupoteza rasilimali muhimu ya taifa letu la kesho. Karibu Tuwe Nawe.
Mbona hajafika muda mrefu, tunamsubiri tangu saa hizo?
Pengine mafuta labda.
Naona tushaka sana hapa. Tunapigwa na jua tu.
Foleni.
Lakini ana kaida kuchelewa chelewa kwa
Tutachelewa
yule yule yule.
Yule yule ndiye.
Oya oya oya, njoni, ingieni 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 basi ingieni.
Oya oya mshikaji, oya oya.
Wewe.
Tuwahi tuwahi.
Tuwahi.
Bonge.
Vipi?
Hai basi tunajua mambo yenyewe ndio kuita hivyo, sio? Tuwahi turudi kabla ya wakati.
Sawa, usijali, usijali.
Time za skuli sisi tusharudi.
Usijali.
Basi haya tuna kituoni Shabajuu rafiki yangu. Kuna kusimama simama.
Okay, wewe tu, wewe tu.
Oya poa tu zito.
Pita japo wrong side huko wanachelewesha. Si unajua afande hizo tabia zao hizo.
Washikaji hapapitiki. Huo mjini umesimama kati na kati, umejaa wote. Kama vipi? Mimi subiri lakini tapenya kama boda hapo, mwendo risasi sio?
Sawa sawa.
Mbona unaupoza mgoma? Uachie tukoshe nyoyo. Kazi na dawa bwana, kusoma na auti.
Hebu nyamazeni kwanza, nyamazeni. Tulieni. Mnajua kama tuko kituo cha polisi hapo? Mshamuona yule askari pale mbele? Lazima atatusimamisha. Mimi nikikwambieni mnanikatalia. Haya, gari ishasimamishwa hii hapa. Acheni kelele basi kwanza.
Sijakurupuka na moyo kidulai, usijenivuruga.
Mambo bwana. Habari yako dereva?
Safi kamanda.
Mwelekeo wapi dereva?
Kamanda, tunakwenda out kidogo. Si unajua tena tunaenda kukonga roho.
Sawa, kukonga kukonga moyo sawa. Namba uingize gari kituoni. Nakuja, kuna maelekezo kidogo.
Vipi tena afande? Kosa kitu gani hapo? Mbona huyu mwazi? Sema tu la kusema tusepe sisi.
Unanifundisha kazi?
Sikufundishi kazi afande, ila ndio hivyo.
Unanifundisha kazi?
Hapana afande.
Nimesema ingiza gari ndani, zima moto, washushe wote, nisubirini counter nakuja.
Huyu namjua kama Nangendembwe tu.
Nataka mwenyewe bwana.
Asituletee kauzibe. Babu zetu wamepindua kabla hajazaliwa. Asilete za kuleta.
Hata kama lakini atatuweka sasa. Safari yetu itakuwa haipo tena.
Nimefika. Kati yenu kuna mwanafunzi humo?
Hamna mwanafunzi afande. Hamna.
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 Hamna kweli?
Hamna mwanafunzi.
Sawa. Sawa, kama ni hivyo, wanawake huku, wanaume huku, upesi upesi.
Tena ndio tunatoka ndani afande.
Ndani saa hizi.
Afande mimi sendi bana. Afande mimi sendi.
Utakwenda. Nenda bwana.
Afande haiwezekani bana.
Nenda.
Afande unajua afande ni mzee mtu mzima afande. Na mzee anategemea mimi. Afande haiwezekani bana mzee.
Karibu afande, karibu afande, karibu. Karibu.
Kina nani hao tena?
Afande tusamehe, tufungulie.
Tutasema kweli sisi sote wanafunzi kasoro dereva.
Kweli afande, sisi sote wanafunzi. Bonge tu raia.
Nyinyi si wajanja?
Hapana afande.
Nyinyi si wajanja?
Afande si wajanja. Mwanzo Afande,
Nyinyi si wajanja? Sasa nasema mtasota humu mpaka kesho.
Nisikilize afande, sikiliza kama bifu afande, mimi na wewe hawa si wahusiki bwana. Wewe kama nini unataka kunifanyia mambo ya kufunga miaka 30, sawa tu.
Bifu?
Ehe, kama bifu mimi na wewe hawa waachie bwana.
Umetaka wewe.
Unataka mwenyewe bonge bwana.
Wewe hapo wewe umetuchukua sio
Nyinyi ndio mmeshika bwana, mnataka kwenda out bwana.
Halo.
Bwana.
Halo.
Mnataka mshanitia lawamani bwana, mnataka kunifungisha sasa hivi mimi.
Halo. Mwalimu mkuu. Skuli ya Mji Mpya? Ndio, kituo cha polisi hapa Maji ya Tope. Mtego wako umenasa bwana. Na kwamba ufike kituoni.
Kashampigia simu mwalimu mkuu.
Uje unasue au upo mbali? Kama upo mbali basi hadi kesho.
Mtihani, afande wewe.
Tufanye kesho? Sawa sawa.
Kesho tena.
Hii kesi
Afande tusamehe, afande tusamehe, tunakuangukia afande, hatufanyi tena.
Mpaka kesho ndo tukae ndani.
Mwalimu mkuu.
Naam, naam.
Nashukuru kwa ujio wako.
Asante, asante.
Tizama chumba hiki, tizama chumba hiki. Chagua walio wako na wale watakaobakia utuachie, tuendelee na taratibu za kipolisi.
Asante. La haula, afande.
Naam mwalimu mkuu.
Wote ni wanafunzi wangu kwa sababu yule bonge tu.
Wote wanafunzi wako?
Wote isipokuwa yule bonge tu basi.
Oh, basi wameidanganya polisi. Watapata chai, mkate na harage. Iwe fundisho.
Nzuri sana, asante sana.
Ila bonge huyu moja kwa moja ni mdhalilishaji.
Ndiyo, ndiyo.
Vipi atawatorosha wanafunzi wakati wa masomo?
Kweli hiyo kweli.
Hii haikubaliki.
Ni kweli, ni kweli afande.
Huwezi kuwatorosha wanafunzi wakati wa masomo. Hii ni mbinu maarufu ya wadhalilishaji ya kina Bonge.
Ni kweli, ni kweli.
Vijana amkeni, Bonge tutamshughulikia sisi.
Tushaamka, tushazinduka sasa hivi.
Wewe tusamehe tu leo.
Mwalimu mkuu.
Afande.
Naam, naam.
Hayo ambayo uliyozungumza ni sawa. Ila niombe kitu kimoja. Kwamba hawa kila mmoja hawa aweke ahadi hapa kituoni kabla ya kukutana na wazee wao kesho. Na kila mmoja aandike jina lake kwa usahihi na libakie hapa kituoni, ili akirejea tena mambo kama haya basi sisi tutapata pa kuanzia. Au unasemaje afande?
Sawa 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 mwalimu mkuu. Sawa sawa. Sawa sawa, ila wanafunzi wamejiwekea rekodi mbovu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Haya afande Kinange.
Nipo afande.
Mmoja mmoja akitoka hata jina lake aliandike, kisha unampa zile zawadi zetu, sawa?
Sawa sawa afande. Sawa afande, hamna shida. Basi anza wewe hapo.
Sawa afande, anza hapo.
Wape wao sahihi.
Wape wao sahihi, sogea.
Tayari nishaliandika.
Chai, mkate, harage. Mwingine basi. Nani hapo?
Hoja Thabit.
Hoja Thabit, sogea sogea sogea. Ukichelewa tunaongeza na supu. Chai, mkate, harage. Mwingine upesi.
Maneno sina.
Ndio. Una maneno utapata hapa sasa hivi. Sogea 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 sogea. Chai, harage, mkate. Mwingine?
Jongoaji.
Sawa sawa. Utanyoka hapa leo. Chai, haragwe, mkate. Twende, maliza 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 maliza.
Kijoka kidume.
Kijoka kidume Chai, harage, mkate. Hakuna mwingine? Afande wamemaliza hao. Asante afande, wamemaliza.
Mwalimu mkuu.
Naam, naam, naam.
Mwalimu, chukua ulezi wako. Sisi tumemaliza. Bonge ni mdhalilishaji. Acha sheria ichukue mkondo wake. Dawati la jinsia litalishughulikia tatizo hili.
Afande, asante sana na nakushukuru sana.
Asante.
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Nataka mnisikilize vizuri. Mimi sikilizeni kwanza, sikilizeni, sikilizeni. Mimi nakuruhusuni kila mmoja kwa hatua ya kwanza aende ofisini kwangu tena haraka sana. Nisije nikafika mimi mwanzo huko. Na kesho kila mmoja aje na mzee wake saa 2 asubuhi. Usipokuja naye Basi nakurejesha hapa hapa kituoni. Mnanifahamu?
Mwalimu tena wazee na
Ndio mwalimu, tunakufahamu.
Vijana wazee tena.
Tunakufahamu mwalimu.
Haya haya, nendeni. Tukutane ofisini kule. Afande.
Naam.
Lazima mtusaidie mambo kama haya. Vijana ni wajanja sana. Asante sana afande.
Asante sana mwalimu mkuu. Haya, nendeni.
Okay.
Haya, nendeni. Kansubirini ofisini.
Okay.
Nendeni kansubirini ofisini.
Sawa.
Haya, nendeni tukutane ofisini. Afande. Haya, nendeni tukutane ofisini kwangu, sawa? Afande.
Naam mwalimu mkuu.
Lazima wakati mwingine mtusaidie masuala kama haya. Wanafunzi wajanja sana, wamevuka mipaka hasa. Lakini yote kwa yote, asante sana.
Asante mwalimu mkuu, asante sana.
Asante, asante.
Usijali, hii ni jumla ya kazi zetu.
Asante.
Ikibidi tuletee, hashindi mtu hapa.
Msikilizaji, na haswa wewe mlengwa, kijana uliopo katika safari ya kujifunza, upo tayari kupata chai, mkate na harage la kituoni bure? Lakini je, kina Jongo atajitetea vipi na kuahidi nini baada ya kunasa katika mtego huu? Twende pamoja.
Mwalimu Shauri.
Naam, naam mwalimu.
Hawa ndio wale vijana ambao taarifa zao nilikupa. Ni vijana, piteni huku, piteni huku. Sogeni huku, sogeni huku, huku huku.
Vijana, hebu niambieni, mlikuwa mnakwenda wapi na mnaenda kufanya nini?
Mwalimu,
nasubiri jibu vo.
Mwalimu bilisi tu.
Mwalimu bilisi tu.
Mwalimu
Bilisi tu ile.
Tunakwenda
Yule bonge yule ndo katuambia vile. Vipi?
Tunakwenda ufukwe kidogo lakini
bilisi.
Tushakosea mwalimu, tusamehe.
Lakini ndo tushakosea mwalimu.
Kwa hiyo mnaniambia kwamba mnaacha kuja skuli kwa ajili ya magoma?
Hapana mwalimu.
Tusamehe.
Bilisi tu mwalimu.
Bilisi tu
Mwalimu, sikiliza.
Naam.
Hawa vijana hao hawataki kusoma.
Kweli kweli, naona
zaidi wameweka mambo ya kipuzi ndio ambao wameweka mbele wao. Maskini hawajitambui, hawajijui.
Wanangu nyie, nakwambia ni vipi? Kila kitu kina muda wake.
Kweli mwalimu.
Huu ni wakati wa kutengeneza maisha yenu ya baadaye. Hayo mambo ya anasa yatakuja tu baadaye. Kwanza mshughulikie masomo. Mkiyakosea sasa hivi maisha yenu haya, maisha yenu yote yatakuharibika.
Ujana tu mwingi.
Jifunzeni kwa mwenzenu Mfaume. Si mnamjua Mfaume?
Tunamjua.
Alikuwa vipi hapa? Si mnamjua Mfaume?
Ndio tunamjua.
Alikuwa vipi Mfaume?
Alikuwa mkorofi kweli.
Lakini sasa
kama mwanafunzi hodari.
Unaona eh? Kawa mwanafunzi hodari na amekuwa tegemeo kwa jamii.
Mimi naahidi nitakuwa kama Mfaume. Nitajitahidi nifaulu vizuri mwalimu.
Mimi pia.
Mimi pia mwalimu.
Sawa sawa, tumekusikieni. Na mimi nitakuwa karibu sana na nyinyi ili nione maendeleo yenu.
Sawa mwalimu, asante.
Haya, nendeni. Nadhani mwalimu mkuu, kesho tuwache wazee wao waendelee na mahangaiko yao. Ili sisi tuwaangalie hawa vijana watayatimiza kweli walioahidi.
Ni sawa mwalimu, vizuri tu.
Kijana, kama na wewe ni kina Kijoka au Maneno, badilika. Ya nini kujitumbukiza katika tamaa za anasa? Kujipeleka mwenyewe katika mitego ya uzalilishaji kirahisi. Tafakari, kina Bonge hawana vya bure asilan, lazima vitakugharimu. Hili kijana litambue.
Na kusihi fuatilia mfululizo wa vipindi vyetu vya Tuwe Nawe upate taaluma na kujua mengi ya kukuvusha katika safari ndefu ya kutimiza ndoto na malengo yako kiuweledi kabisa. Kwa heri.
Chambua changamoto, fichua